Polisi mkoani Pwani kupitia taarifa za kiintelijensia limefanya operesheni na misako ya kuzuia na kupambana na uhalifu na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 54 kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo. Wizi wa mifugo. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata ng'ombe 13 ambapo mtuhumiwa mmoja akiwa na ng'ombe 6 alikamatwa akiwa anawasafirisha toka Chalinze kuelekea Dar es Salaam kutumia gari namba T 125 BML Toyota Canter. Vile vile walikamatwa watuhumiwa watatu wakiwa na ng'ombe 7 wa wizi. Katika operesheni hiyo pia tuliweza kukamata pikipiki 4 za wizi za aina mbalimbali kama ambavyo mtaziona. Aidha tulikamata gari aina ya Toyota Canter yenye namba za usajili T 125 BML kama nilivyosema mwanzo, ikiwa na hao ng'ombe wa wizi. Tuliweza pia kukamata television 3 zenye ukubwa wa saizi 20 na 32, lakini pia tuliweza kukamata monita za kompyuta 2. Tuliweza kukamata mashine ya kompyuta inayoitwa CPU 1. Tumekamata vifaa vya magari mbalimbali, mfano side mirror 1, taa 10, speed meter 1. Tuliweza pia kukamata pampu 3 za kuvutia maji na mashine ya maji 1. Katika operation hiyo pia tuliweza kukamata external drive 1. Tuliweza kukamata pikipiki, tuliweza kukamata kompyuta 6, kompyuta ndogo maarufu kama kompyuta za pakato. Na katika kupambana na madawa ya kulevya vile vile tuliweza kukamata kwa kipindi hicho bangi puli 65 na kete 521. Aidha tuliweza kukamata pombe ya moshi maarufu kama gongo madumu 6 na vindoo vidogo vidogo 3 zikiwa na jumla ya lita 183 na mitambo miwili ya kutengenezea gongo ambayo mtaiona hivi punde. Aidha watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Rai yetu kwa wananchi wote ni kwamba Jeshi la Polisi mkoani Pwani limejipanga vizuri kulinda raia na mali zao na kupambana na makosa yote ya jinai ikiwemo makosa ya wizi wa mifugo. Hivyo tunawasihi wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu vituo vya polisi kwa hatua za kisheria. Utaona kwa mfano huu ni mtambo ambao ni pampu ya maji. Hii ni pampu ya maji ambayo imekamatwa kule wilaya ya Bagamoyo na watuhumiwa ambao tayari na wenyewe wako kwenye mchakato wa kufikishwa mahakamani. Pampu mtambo mzito kabisa. Lakini pia kwa na pamoja na pampu nyingine. Lakini pia tumezungumza kuhusu mitambo ya gongo. Utaona hii mitambo hii yote ni ya gongo. Hii ni system au mfumo wa kupoza mvuke kwenda kwenye kimiminika ambacho sasa kinakuwa ndio kinywaji chenyewe. Hii yote ni mitambo kama tulivyoelezea. Lakini hayo ni madumu ya gongo kama tulivyosema. Lakini mtaona pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari tumesha vipaki kwenda kwa mkemia. Utaona haya ni madumu ya gongo kwa mfano. Haya tayari tumesha yapaki kwa ajili ya kwenda kwa mkemia, kwenda kuhakikishia kwamba hichi ni kinywaji ambacho kimsingi hakifai kwa matumizi ya binadamu. Mafanikio hayo pia tumeweza kukamata kompyuta mpakato kama mnavyoona, lakini tumeweza kukamata pia CPU, mashine ya kompyuta kama mnavyoiona hapo, na kompyuta nyingine kama mnavyoona nyingine, kompyuta kubwa kabisa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kwa kipindi kifupi tumeweza kufanikiwa kutokana na hiyo operation maalum katika mkoa wa Pwani. Gari ambayo tumeisema ilikuwa imebeba wale ng'ombe 6, Toyota Canter yenye usajili wa namba T 125 BML ndio hii hapa. Lakini pia wakati tunaendelea na taarifa hizi, operation ikiwa inaendelea, bado askari wetu wameweza kukamata tena ng'ombe mwingine wa wizi akiwa anasafirishwa, hana vibali, hana chochote, kama mnavyomuona hapa tena saa hizi kwenye hii gari Suzuki K ambayo hii nayo ni T 246 CWG. Kwa hiyo unaona kwamba hii operation bado inaendelea na bado askari wako huko wanaendelea na hizi operation nyingine.